Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na NANDY Nandela. NANDY bwana kupitia akaunti yake ya Snapchat inavyoonekana ni kwamba NANDY ana furaha na raha. NANDY ni mtu fulani hivi ambaye anasamehe mapema sana. Baada ya kuibuka lile sakata la kwamba NANDY bwana anafanyiwa figisu za kudidimizwa na WASAFI, tuliona watu wengi sana wakiweza kulizungumzia, kina Haji Manara, kina Mwijaku, kina Baba Levo, kina Ichibaba, kina nani, Ostaz Juma na Musoma, watu wengi sana waliweza kulizungumzia hilo sakata. Na NANDY pia akaonekana ni mtu ambaye anaposti posti sana kwenye akaunti yake Instagram kuhusiana na jumbe mbalimbali ambazo watu wanakuwa wanaziandika, ana screenshot alafu anaziposti kwenye Insta story yake. Jumbe mbalimbali zingine zinampa moyo kwamba bwana, endelea kupambana kwa sababu wewe ni mtoto wa kike unapambana na nini, unajua zile. Na chanzo cha yote ni kwamba WASAFI walisema NANDY ameshuka kimziki kwa sababu ya ndoa. Na mpaka sasa hivi ni kwamba inaonyesha NANDY jinsi ambavyo roho yake imeweza kutekwa na mapenzi, jinsi ambavyo roho yake imeweza kutekwa na Billnass. NANDY anazidi kunenepa, NANDY anazidi kuonesha yuko na raha, yuko na furaha. Ndio maana aliweza kumwambia Baba Levo kwamba kuolewa kwangu kuna husika vipi na muziki? Kuolewa kwangu kuna husika vipi na muziki? Mbona nimeolewa lakini bado muziki wangu uko vizuri. Mbona nimeolewa lakini bado nafanya mambo mazito kwenye muziki. Na meneji wasanii, nimefungua record label, nimefungua NANDY Bridal, bado iko vizuri. Nikiwa katika mahusiano na huyu mwanaume. Na sasa hivi nimefunga ndoa lakini bado mambo yako vizuri. Muziki wangu hauwezi ukateteleka kwa sababu ya ndoa yangu, kwa sababu ni vitu viwili ambavyo haviingiliani. Unaona bwana. So NANDY anaonyesha yeye bwana hawezi kupunguza upendo kwa bwana wake, hawezi kupunguza upendo kwenye ndoa yake eti kisa kuna watu fulani kutoka WASAFI wamesema kwamba muziki wake unadidimia kwa sababu ya kuwa katika ndoa. Kuna video mbalimbali ambazo NANDY kaweza kuziposti, nadhani tuziangalie hapo tuone mtoto jinsi alivyo na furaha raha, anazidi kunenepa na kunawiri tu. Unaona bwana.
Kitakuwepo hapa leo, tutakuwa live na Bonnie Sabine. Tajiri yangu hajalala siku 6, lakini nikamwambia hapana, lazima nifanye kikao na wananchi. Tunafanyaje? Sasa ndo unyoshe shingo hivyo. Tajiri,
Mimi nimechoka.
Aprili inaenda kuisha, hatujamaliza bado.
Na kuona hivi naendelea na hivi kwa tano na.
Na tunavyofikiria kama tuendelee mwezi wa 5 na wa 6.
Sio kwamba napenda kuwa king'ang'anizi, tatizo mazoea, nimekuzoea, sidhani kama nitapona. Napiga simu namba inatumika kila dakika, kumbe ameni block, ameni blacklist, amenichoka, roho inajenga sumu, hata nkifika mbinguni nimechoka. Mungu aliumba mapenzi, lakini ana watu wake. Wallahi namchukia, kumfahamu najutia. Wallahi namchukia, kumfahamu najutia. Sio kwamba napenda kuwa king'ang'anizi, tatizo mazoea, nimekuzoea, sidhani kama nitapona. Napiga simu namba inatumika kila dakika, kumbe ameni block, ameni blacklist, amenichoka, roho inajenga sumu, hata nkifika mbinguni nimechoka.
Mungu aliumba mapenzi, lakini ana watu wake. Wallahi na
Kitakuwepo hapa leo, tutakuwa live na Bonnie Sabine. Tajiri yangu hajalala siku 6, lakini nikamwambia hapana, lazima nifanye kikao na wananchi. Tunafanyaje? Sasa ndo unyoshe shingo hivyo. Tajiri,
Mimi nimechoka.
Aprili inaenda kuisha, hatujamaliza bado,
Na kuona hivi naendelea na hivi mwezi wa tano na
na tunavyofikiria kama tuendelee mwezi wa 5 na wa 6.
sio kwamba napenda kuwa king'ang'anizi, tatizo mazoea, nimekuzoea, sidhani kama nitapona. Napiga simu namba inatumika kila dakika, kumbe ameni block, ameni blacklist, amenichoka, roho inajenga sumu, hata nikifika mbinguni nimechoka. Mungu aliumba mapenzi, lakini ana watu wake. Wallahi namchukia, kumfahamu najutia. Wallahi namchukia, kumfahamu najutia. Sio kwamba napenda kuwa king'ang'anizi, tatizo mazoea, nimekuzoea, sidhani kama nitapona. Napiga simu namba inatumika kila dakika, kumbe ameni block, ameni blacklist, amenichoka, roho inajenga sumu, hata nikifika mbinguni nimechoka. Mungu aliumba mapenzi, lakini ana watu wake. Wallahi na.
Kikao kitakuwepo hapa leo, tutakuwa live na Bonnie Sabine. Tajiri yangu hajalala siku 6, lakini nikamwambia hapana, lazima nifanye kikao na wananchi. Tunafanyaje? Sasa ndo unyoshe shingo hivyo. Tajiri,
mimi nimechoka.
Aprili inaenda kuisha, hatujamaliza bado,
Na kuona hivi naendelea na hivi mwezi wa tano na.
na tunavyofikiria kama tuendelee mwezi wa 5 na wa 6.